Kuna usemi ambao hivi sasa upo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watu wakisifiwa, wale watu wanaosifu huwa wanaonekana kuwa ni chawa. Hapana. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amewajibisha kuwasifia watu ambao wanafanya kazi zinazoonekana kwa macho, na amekataza kusifiwa watu ambao hawafanyi kazi na wanataka kusifiwa, pale aliposema ndani ya Qur'ani, wayuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu, baadhi ya watu hupenda kusifiwa kwa yale ambayo wasiyoyafanya. Kinyume chake ni sahihi kuwasifia watu wanaofanya kazi zinazoonekana ni jambo la wajib. Nasi tunatoa shukurani hizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa serikali yako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo unaoifanya na wasaidizi wako makamu wa rais, waziri mkuu na baraza lake lote la mawaziri, lakini kuanzia wakuu wa mikoa wote na ndani ya mkoa wetu wa Pwani tunajivunia mkuu wetu wa mkoa wa Pwani Alhaji Abubakar Musa Kunenge, wakuu wake wa wilaya, wakurugenzi wote wanaipamba Pwani, wanaipigania Pwani. Imekuwa ni jaziratu al-amni wat-taqaddum, kituo na kisiwa cha amani na maendeleo. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu tupe duniani yaliyokuwa mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira utupe yaliyokuwa mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu tunakuomba, leo hii tumekusanyika hapa, tumefunikwa na malaika wako kwa sababu tunafanya jambo la ibada. Ni wewe ambaye uliotupangia mamlaka hapa duniani na ukatupangia wanaosimamia mamlaka hizo wawe ni watu ambao wanawaletea maendeleo wale ambao wanawaongoza. Basi tunakuomba kwa utukufu wa tukio hili na kwa majina yako yaliyokuwa mazuri, endelea kuibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe ni kisiwa cha amani. Endelea kumbariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote, mpe afya iliyokuwa njema, mzidishie kifua cha subira. Lakini tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vitimbi vya wale wote ambao wanaoitaka kuifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni dimbwi la damu, vitimbi hivyo virudishe ndani ya nafsi zao, sawasawa wakiwa ndani ya nje au wakiwa nje ya Tanzania, vitimbi hivyo viwarudie wenyewe. Endelea kuifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kimbilio la wale ambao waliopoteza amani. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante, tunakushukuru. Namuomba sasa Mchungaji Julius Shemka.